Wakasema mwenye ndoto anakuja, tumue, alafu tuangalie itakuwaje ndoto yako. Kuna watu wanawaza wakuue kiuchawi. Kuna watu wanawaza hata kanisa ili waiue kwa kiuchawi, ili waangalie itakuwaje. Ninatabiri kwa jina la Yesu, huwezi kuua hatima ya mtu, kwa sababu hatima haijabebwa na shangazi, hatima haijabebwa na mjomba, hatima haijabebwa na babu, hatima haijabebwa na bibi, hatima imebebwa na aliyemwambia Yeremia, kabla uwekwe kwenye tumbo la mama yako. Maana kabla mama yako akujue, kabla baba yako akujue, kabla babu yako akujue, kabla bibi yako akujue, kabla majirani wakujue, kabla shangazi akujue, anasema nilikujua na nilikuweka uwe nabii, nilikuweka uwe nabii. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hatima yako haitapingwa na uchawi, haitapingwa na mizimu, haitapingwa na uganga, katika jina. Nina kama wiki mbili ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Mahali walipotabiri kufilisika kwako, pokea neema ya kufanikiwa zaidi. Mahali walipotangaza kufa kwako, utaishi zaidi kwa jina la Yesu. Mahali waliposema imekwisha wako, ninatabiri kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa jina la Yesu. Mahali walipokujua mpangaji, wakuone mwenye nyumba. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina. Sema mara saba, naipokea. Tena. 3, 4, 5, 6, 7. Iwe hivyo kwa jina la Yesu. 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 Sema nisema haijalishi nimezaliwa kwenye familia maskini, lakini kamwe sitakufa maskini. Hujamaanisha, sema haijalishi nimezaliwa kwenye familia maskini, lakini kamwe, taja jina lako, mimi PK sitakufa maskini. Angalia jirani yako, ambie unaona maisha ni ya kitambo tu. Leo hiyo uvazi inaondoka. Mwangalie, mwambie unaniona hivi, sijazeeka bado, ni tabu tu ndio nanifanya mnipe shikamoo, lakini baada ya muda utaelewa kwamba bado ni kijana. Hallelujah! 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 Yusufu anakuja. Yusufu hana chochote lakini ana hatima. Yusufu hana pesa lakini ana hatima. Yusufu hana magari lakini ana hatima. Lakini nataka nikwambie, mavazi yanaweza kunyang'anywa, magari yanaweza kunyang'anywa, lakini hatima hauwezi kuinyang'anya. Wakasema tumue, tuangalie hatima yake itakuwaje. Wakavua nguo zake, akawa uchi, wakamuingiza kwenye birika, baadaye wakamuuza, akaondoka. Wakachukua nguo zake, wakaweka damu. Katika ulimwengu wa kiadui wa watesi wao, wamepita kwenye chuo naitwa chuo ya uongoloji. Sema uongoloji. Ni chuo ya uongoloji inaitwa mafunzo ya kujua jinsi ya kusema uongo kisahihi. Wangapi wamepita hiyo chuo? Kuna watu kimuuliza swali hujamaliza bado ameshakujibu, lakini uongo. Ni wataalamu ya uongo mpaka masters wanayo. Sasa wakachukua damu, wakajua tukienda tu hivi uongo wetu haitakuwa na nguvu.
Wakachukua damu wakapaka kwenye nguo, wakampelekea baba, wakasema Yusufu amekufa. Kabla wafike wakaanza kulia, kabla wafike wakaanza kujitupa chini, wakasema Yusufu, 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 Yusufu amekufa. Baba, tunakushukuru kwa sababu hali inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hali inaenda kupotea. Biblia inasema Wamisri uliowaona hutaona tena, hali utaisahau, hautaikumbuka tena. Mtu mwenye hatima hawezi kufa mpaka uone hatima yake ikitimia. Sasa Biblia inasema wakamvua nguo, wakapeleka nguo kwa baba. Mtu yeyote anayetaka kuingia kwenye utukufu, hatua ya kwanza adui anafanya kwenye maisha yetu, anatuvua nguo. Kuvua nguo ni kutuaibisha, kuvua nguo ni kutudhalilisha. Acha nikwambie, maisha unaopitia ni shule ya utukufu unaenda kuingia, ni shule ya utukufu unaenda kuingia, ni shule ya utukufu unaenda kuingia. Na ninasema muda sio mrefu utaingia kwenye utukufu wako, utaingia kwenye baraka zako. Na ninatangaza, wakampelekea baba, wakasema tumeona kwa macho yetu, tumeshuhudia kwa macho yetu kwamba Yusufu amekufa. Kuna watu wameshatangaza biashara yako imekufa. Kuna watu wameshashuhudia, wameshatangaza kwamba ndoa yako imekufa. Kuna watu wameshatangaza kwamba kazi yako imekufa. Lakini ikiwa nimepakwa mafuta na Bwana, nasimama kwa madhabahu hii, ninatangaza jina la Yesu, ndoa yako haijafa, maisha yako hayajafa. Ninatangaza kazi yako haijafa. Yesu alisema Lazaro hajafa, bali Lazaro analala. Nimekuja leo kufufua kinacholala, kuamsha kinacholala, na ninatangaza iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nataka nielekee kwenye somo langu. Naongelea kuhusu nguvu ya hatima. Yusufu akauzwa, akafika mahali akaanza kufurahia ile maisha. Acha nikwambie, tuna baba na gari na wewe unafurahia. Sisi kwetu tunakuwa na gari, sio yako, ni utukufu wa kurithi. Unazaliwa unakuta baba amejenga nyumba na wewe unafurahia yako, unasema baba amejenga nyumba. Ukienda kwa majirani unasema tunakuwa na nyumba nzuri, sio yako, ni ya baba. Hii ni utukufu wa kurithi. Utukufu wa kwanza kwenye maisha yetu ni ule utukufu wa kurithi, ambaye hujatumia nguvu, lakini umekuta kwenye ule utukufu, umejikuta kwenye ile maisha. Lakini lazima upoteze ule utukufu, uje utukufu wa pili unaitwa utukufu wa muda, transit of glory, utukufu wa muda au wa kupita. Tuko pamoja? Ni ya mpito, unapita, lakini utukufu wa muda. Sasa watu wengi wanajisahau, akishapita kwenye mateso alafu anaanza kula kompyuta, anaanza kuendesha kupata kukodi Bolt, taxi ya Bolt kwenda kanisani, anaanza angalau anatoka hata Dar es Salaam, anapanda ndege mpaka Arusha, anasema nimefika. Kumbe ni utukufu wa muda. Katika maisha yako kuna utukufu unaitwa utukufu wa muda. Umetoka kwenye maisha fulani, hata daladala ilikuwa shida, lakini Mungu anaanza kukufurahisha kidogo. Ule utukufu kifu wa muda. Lakini kuna utukufu wa tatu inaitwa utukufu wa kudumu. Lazima hata kwa maumivu Mungu akutenganishe kwa ule utukufu wa Mungu wa kudumu. Leo utaingia kwenye utukufu wa kudumu kwa jina la Yesu. Yusufu akafika kwa Potifa. Potifa alikuwa mkuu wa jeshi. Yusufu ametoka mbali kwenye mateso, kula kwa shida, maisha ni ya shida. Anafika kwenye nyumba ya mkuu wa jeshi. Mkuu wa jeshi anamwambia vitu vyote hapa naweka chini yako, kasoro mke wangu, kila kitu tawala wewe. Maana kwenye friji, ingekuwepo friji kipindi kile, anatawala yeye. Kwenye akiba ya chakula anatawala yeye. Kwenye pesa, kila kitu anatawala. Yusufu akajua nimefika, maisha yangu yamebadilika. Kumbe hajazaliwa kwa mfanyakazi wa ndani, alizaliwa kwa kiongozi mkuu wa nchi, alizaliwa kwa na hatima kubwa. Unafikiri umefika, nasema hujafika bado. Umejenga kavyumba viwili Sebule hujafika bado. Umeanzisha kaduka hujafika bado. Umeanza kula kangalau 10,000 20,000 hujafika bado. Bado Mwaiteka ameimba safari bado. Safari nasema leo hujafika bado. Bwana anaenda kukupeleka kwenye utukufu wa tatu. Leo ninakuhamisha kutoka kwenye utukufu wa kwanza na ya pili na kuingiza utukufu wa tatu, na kuingiza utukufu wa tatu, na kuingiza utukufu wa tatu. Ukishafika utukufu wa tatu na vita vinakwisha, kwa sababu utukufu wa tatu ndio mwisho. Utukufu wa tatu na mahali pa kupata na vita vinakwisha. Ninatangaza leo kwa mkono usioonekana kwa watu, Mungu akuingize kwenye utukufu wako. Bwana akuingize kwenye utukufu wako. Maumivu usiogope, ni ya muda tu. Yusufu alipotaka kuingia kwenye utukufu wa mwisho, wakamsemea vibaya, wakasema Yusufu amebaka. Ingekuwa leo, ingekuwa kwenye magazeti yote. Bwana apewe sifa. Kwenye magazeti yote, Yusufu amebaka, Yusufu amebaka. Afu watu ndio wanapenda udaku kuliko inaitwa udaku kuliko habari ya kweli. Ya kweli ikija haina nguvu tena, ile ile tu ya kwanza. Yusufu amebaka. Yusufu yuko gerezani, kila mtu gerezani pale ameingia hapa amebaka. Yusufu hajui chochote, anateswa gerezani, ana kesi mahakamani wala hajui atatoka lini. Naongea na mtu hapa, una kesi mahakamani wala hujui hali yako utatoka lini, lakini yuko mtu aliyefanya kila kitu, ina siku ya na siku ya kuishia. Hata bidhaa tunaonunua dukani ina expiring date, ina siku ya kuishia, kwamba utaitumia lakini kuna tarehe huwezi kuitumia tena. Ninatangaza hata mateso yako ina tarehe iliyoanza, ina tarehe inaishia. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, iwe tarehe ya mwisho ya mateso yako. Nasema leo iwe tarehe ya mwisho ya mateso yako, iwe tarehe ya mwisho ya hali yako, iwe tarehe ya mwisho ya mume wako kurudi akiwa mlevi. Hujanielewa? Nasema iwe tarehe ya mwisho leo mume wako kurudi akiwa mlevi. Ninatangaza iwe tarehe ya mwisho leo wewe kulala na njaa, iwe tarehe ya mwisho leo wewe kukosa kosa pesa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, madeni uliyoshindwa kutoka, ninamwita Bwana akutoe kwa madeni haya kwa jina tena. Amen. Maana nini? Sema mara tatu na iwe hivyo. Tena tena. Yusufu akawekwa ndani, ajui kinachoendelea, lakini ilifundisha hapa ufunguo wa hatima yako ni kitu gani? Ni kitu gani? Kipaji uliopewa na Mungu. Mtu yeyote anazaliwa na hatima. Kitakacho kuingiza kwenye hatima yako ni kile kipaji chako. Unaweza kuwa na hatima lakini unalala njaa. Unaweza kuwa na hatima lakini unateswa mahali pa kuinuliwa, kwa sababu hujatumia kipaji chako. Yusufu alipofika mlangoni, mara yangu ya kwanza kupanda ndege ilikuwa 2001. Nikaambia Mungu, safari napanda ndege. Pesa zote walionibariki nilipohubiri nikaipanda ndege. Nikaambia safari nasafiri na mimi kwenye ndege. Jumatatu kuna mkuu wa wilaya moja alikuwa anamwombea, ndio airport ilikuwa kwenye chini yake, ilikuwa kwenye wilaya wake. Akaniambia mume wangu anaumwa, njoo kamwombee. Nilipofika miaka amelala, alikuwa na moteli mpaka South Africa. Amelala chini anaumwa, hawezi kuinuka. Nilipoanza kufundisha, nikafundisha jinsi gani watu walipopokea Roho Mtakatifu. Fungua pale, mkaka akafungua, akamwambia toa vile vitu. Mke wake kwa mara ya kwanza akajua kwamba mume wake alikuwa mshirikina, alikuwa na madawa ya kuganga, tamani kuachana naye siku ile, akamwambia usimwache, hiyo ndio ukombozi wake. Alipomaliza akamwambia unaondoka lini? Akamwambia naondoka kesho. Yule mama watu walishangaa kuona mkuu wa wilaya akaleta gari yake, akabeba vitu vyangu mwenyewe, anaibeba anaingiza kwenye gari, akanipeleka mpaka VIP. Nikakaa airport nasubiri ndege. Ndege ilipokuja akaniingiza mwenyewe mpaka kwenye ndege, alafu nikapaa. Mara yangu ya kwanza 2001 ndo nikapanda kwa ndege, kwa sababu nilipotamka. Nataka nikwambie kuna jambo linatokea leo. Nasema kuna jambo linatokea leo. Nasema kuna jambo linatokea leo.
Nasema kuna jambo linatokea leo. Narudia, kuna jambo linatokea leo. Nilitumia kipaji niliyokuwa nao na mlango kaingiza kwenye hatima. Unaweza kuwa na hatima, lakini lazima ujue umewekewa kipaji gani. Mwingine utainuliwa kwa uimbaji, mwingine utainuliwa kwa kile kipaji kilicho ndani yako. Yusufa zamani miaka 91, 89, 90, 91, miaka ile nikiwa kijana mdogo sana, naweza kukaa na mtu hivi naomba naye, nasikia kabisa sauti ananiambia huyu ni 1 2 3, lakini naogopa nikisema itatukiwa uongo. Baadaye akaanza kunieleza hiyo shida yake, nakuta kile kile nilichokuwa nataka kusema ndo anaanza kunieleza. Kumbe Mungu alikuwa ananitrain, Mungu alikuwa ananifundisha. Leo nikitabiri sina wasiwasi, najua ninachoongea ni sahihi kwa sababu Mungu amenitrain. Na wewe pia maisha unayopitia ni mafundisho ya kimungu. Biblia inasema Yusufu akawa gerezani, ndani yake kuna watu wakaota ndoto, watu wawili wote ni wafungwa. Nataka nikwambie, usimdharau mtu usiyemjua. Narudia tena, katika maisha yako jifunze, usimdharau mtu usiyemjua. Ujui kesho yako nani atakufungulia mlango, ujui kesho yako nani kuinua. Usimdharau mtu usiyemjua. Wanalala wote gerezani, kumbe huyu anatakiwa mbebe huyu na huyu anatakiwa mbebe. Maana kati yao kuna mmoja alitoka ikulu na kuna mmoja anatakiwa aende ikulu. Angalia jirani yako, kwambia kuna mmoja ametoka ikulu na mmoja anapaswa kwenda ikulu. Rudia tena. Sema kuna mmoja ametoka ikulu na kuna mmoja anapaswa kwenda ikulu. Alafu aliyetoka ikulu kumbe ni mdogo kuliko yule anayepaswa kwenda ikulu. Mwingine hajanielewa. Yusuf aliyeuzwa, Yusuf aliyewekwa gerezani alikuwa mkubwa kuliko hata yule aliyemweka gerezani. Yule aliyemweka gerezani alikuwa mkuu wa jeshi, lakini Yusuf alikuwa makamu ya mfalme, wengine sema waziri mkuu. Bwana apewe sifa. Maana yake mkuu wa jeshi akaanza kuleta ripoti kwa Yusufu aliyemweka ndani. Usimdharau mtu usiyemjua. Wakakaa gerezani, wakaota ndoto. Yusufu akatafsiri, akaambia wewe utakufa baada ya siku 3, lakini wewe